The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Afrika Sana.
Lengo kubwa la mimi kuja hapa na timu yangu kutoka wizara ni kuangalia maendeleo ya mradi huu wa ujenzi wa nyumba za wale waliokuwa wanaitwa wa Magomeni Quarters. Mtakumbuka kuna wakati eneo hili lilikuwa na vijumba vidogo vidogo vingi tu ambavyo wananchi waliokuwa hapa walikuwa wanakaa. Lakini vijumba vile vilivyobomolewa ndipo ambapo serikali sasa baada ya kuona muda mrefu wananchi wale walikuwa wanaishi mahali ambapo hapaeleweki, ikawa kama vile wametapeliwa. Lakini baadaye serikali ikaamua kuchukua hili eneo na kusema sasa wajengewe nyumba. Kwa hiyo hapa sasa tupo tunaona hatua ambayo majengo haya yamefika, ni majengo ambayo yataweza kuaccommodate familia 656. Sasa leo nimefurahi kwa sababu nimeona kasi inavyoendelea. Kama mnavyoona, tumewakuta watu wanaendelea kila mahali na wamenihakikishia kwamba kufikia Januari watakuwa wameshamaliza haya majengo. Lakini kama mnavyoona haya majengo ni majengo ambayo yamewekewa huduma tofauti na yale waliokuwa wanaishi, na ndio lengo la serikali kwamba mtu akitoka kwenye jengo fulani ambalo alikuwa anaishi katika hali ngumu, akiingia kwenye jengo ambalo unasema pale ulipokuwa unaishi hapafai, tubomoe, basi aingie kwenye eneo ambalo liko vizuri. Nadhani mmeshajionea wenyewe. Vinginevyo niwashukuru sana TBA kwa hatua hii waliofika, lakini wakimaliza hata kabla ya Januari mimi ningefurahi zaidi. Kwa mujibu wa taarifa niliyopata leo kwa mtendaji mkuu, amesema Januari hizi nyumba zitakuwa zimehamiwa. Sasa hivi wanachokifanya, ukiangalia wameandaa pale eneo la kuweka maua, bustani ambayo watakuwa wanachukua hapo wanapanda mahali ambapo wameplan. Lakini pia fence kwa ajili ya eneo hili, kuna chain link fence kwa ajili ya gharama ndogo, lakini wakishaiweka watapanda na maua ambayo yatacreep, kwa hiyo mtu hataweza kuwa na anaangalia kwa huku ndani. Lakini pia yale maua yatakuwa yanasaidia kuleta oxygen. Si unajua mimea inatengeneza oxygen. Ukiangalia eneo hili lilivyokuwa congested.
Mheshimiwa, si mara ya kwanza serikali kutembelea eneo hili na kusema kwamba pengine labda huenda utakamilika kwa wakati, lakini umekuja leo na umesema umechelewa kwa takribani miaka miwili.
Miwili.
Pengine mkazi ambaye anataraji kuingia hapa ikitokea imefika Januari na bado itakuwa kama ambavyo imezoeleka huko nyuma, hatua gani pengine zitachukuliwa na serikali ama kitatokea kitu gani?
Kama mambo yote yataenda sawasawa kama tulivyosema, ni kwamba hawa TBA wameshapewa fedha zote, serikali imetoa fedha zote zilizokuwa zinatakiwa kukamilisha, sio kuendelea na ujenzi, kukamilisha ujenzi. Kwa hiyo tunaamini kwamba Mungu hawezi kuwauguza, yani wakaugua wafanyakazi wote wa TBA. Lakini kama ni uzembe wa kwao, kwa kweli unafahamu serikali ya awamu ya tano haitaki uzembe. Kwa hiyo utasikia majipu yanavyotumbuka tu. Basi ninaweza kusema hivyo.
Januari ni mpango mkakati wetu na hiyo inatokana na jinsi tulivyojipanga baada ya kupata fedha. Na hadi hivi sasa tumeshakamilisha 81%. Kwa hiyo tunaenda vizuri. Kwa nini tunasema Januari? Tunasema Januari kwa sababu kwanza fedha tunazo, lakini pili hapa tunafanya kazi usiku na mchana. Nadhani kuna baadhi yenu wapo ambao wamewahi kufika. Tunaposema usiku na mchana ni kwamba kuna watu wanaolala hapa site. Kuna swala mathalan, tumeangalia vyumbani, kuna maeneo ambayo tutapaswa kuweka tiles. Kwa dhana iliyopo sasa hivi ambayo ni ya vitendo kwa kuwezesha viwanda vya ndani, tiles zote za jengo hili tunazichukua kutoka katika viwanda vyetu hapa. Kwa hiyo sio swala la kuimport ambako sasa hivi kumekuwa na Maneno mengi, ucheleweshaji, hususan kwa bidhaa ambazo zinaagizwa nje ya nchi kwa sababu ya COVID. Kwa hiyo bidhaa zote za jengo hili zilizo nyingi tunazipata hapa hapa.
Attention please! Kampuni ya Seasoning Palette inakuletea Toby Peanut Butter Kipotable, siagi bora ya karanga kuwahi kutengenezwa nchini Tanzania. Imetengenezwa kutokana na karanga halisi 100%. Ni laini, tamu, inafaa kula na mkate, baga, pizza, keki, ice cream na kadhalika, au kupikia aina mbalimbali za mboga na chakula. Imetengenezwa na kufuata viwango vya kitaifa, kimataifa na kuhifadhiwa kwenye vifungashio vyenye ubora wa hali ya juu. Ni muhimu kiafya na hainenepeshi. Ijaribu leo, hutaiacha. Kwa wauzaji wa jumla na rejareja, wasiliana na Seasoning Palette kwa simu namba 0767264704 Dar es Salaam, au mawakala wa mikoani Moshi, Tabora, Mwanza, Bariadi, Zanzibar, Dodoma na Arusha. Maisha ni Toby Peanut Butter, ladha kubwa, bei poa.